Watoto.
Habari yako?
Salamu mume wangu, uko poa?
Ah, yaani napata hapo ujasiri wa kuita mume wangu.
Hi, napata wapi ujasiri wa kukuita mume wangu kivipi? Kwani
Hivyo ulivyotamka, ulivyoita neno mume wangu hapo, vipi, umejisikiaje moyoni mwako na nafsi yako inajisikiaje?
Eh, jamani. Alex, kuna nini? Kwani wewe sio mume wangu tangu lini? Kuna nini kimetokea mpaka nisikuite eti mume?
Ah, ndio maana nimekuuliza ulivyoliita hilo jina, moyo wako, nafsi yako, vyote yani vimekuruhusu kabisa kuniita mimi mume.
Sasa kumbe nimwite nani kama si wewe Alex?
Hauna hata mshipa wa aibu wa kuniita mimi mume wangu. Si bora ungeniita Alex, hiyo ningeweza kukuelewa na kukusikiliza simu yako ina una shida gani kuliko kuniita mume wangu ya kinafiki.
Hi, mbona ghafla we mbaba? Kuna nini?
Nafikiri utakuwa unahisia hisia ama unaelewa elewa ninachokimaanisha.
Hakuna. Sasa naelewa nini, nimekupigia simu tusalimiane basi. Kuna nini kingine ambacho nimekosea mpaka nisikuite mume yani? Ni nini yani
Kitu gani kinaendelea hapo nyumbani kati yako wewe na mdogo wangu si hapo nyumbani? Kitu gani kinaendelea kwa kipindi cha wiki mbili tatu zote ambacho sipo hapo?
Kuhusu nani? Mimi na nani?
Nimekuuliza kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mdogo wangu Davis hapo nyumbani kwa kipindi cha wiki mbili tatu ambacho sipo hapo nyumbani.
Hamna chochote.
Hamna chochote, unajisikia unachokisema ama?
Hakuna jamani, Devi ni shemeji yangu. Kwani nini kinaendelea?
Ni shemeji yako, ni shemeji yako. Ndio maana nimekuuliza kitu gani kinachoendelea humo ndani kati yako wewe na shemeji yako, kitu gani kinaendelea?
Hakuna.
Alafu ukinijibu kinachoendelea, ndio ukae ujitafakari na ujiulize maswali kwamba unastahili kuniita mume wangu ama unanikashifu, unanikebei. Nafikiri unajua akili yangu vizuri.
Kwani mume wangu? Hakuna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Devi.
Hakuna kitu kinachoendelea.
Aha.
Unajua Davis ni damu yangu.
Najua ni damu yako.
Sasa wewe sio damu yangu, wewe ni rafiki yangu tu. Sasa kama utambeba mbeba yeye, utaficha ficha vitu, itakugharimu wewe. Nimekuuliza vizuri tu, kitu gani kinachoendelea humo ndani? Kitu gani?
Hakuna kitu, hakuna.
Hamna kitu eh?
Mhm.
Hayo mahusiano yanayoendelea humo ndani kati yako na shemeji yako yametokea wapi hayo? Na ufedhuli huo umeuanza lini?
Sina mahusiano na Devi.
Ufedhuli huo mmeuanza lini?
Sina mahusiano naye.
Ufedhuli huo mmewaza nini? Mmewaza nini? Umefikiria nini? Shida ni nini? Yaani ina maana mimi kosa langu ni kutoa mdogo wangu kijijini aje akae hapo asikilizie ajira yake anayosubiri. Ina maana sasa, na ninamwamini na nilikuwa namwamini kwamba namwacha mdogo wangu humo ndani, atatunza, atalea familia, majukumu madogo madogo atasimamia na miradi mingine mingine ambayo mimi sitakuwepo. Sasa imefikia mahala sasa anajimilikisha na mke, analea mpaka mke, anaangalia mpaka mke, anampa stahiki zote mpaka mke. Na alivyokuwa mpumbavu na mlivyokuwa pumbavu, hamuoni hata aibu, hamna hata mishipa aibu, mnajinadi tu, mnajinafasi tu. Anaenda sehemu na shida. Wewe nikwambie kitu kimoja ambacho kitui, usije ukafikiri kuna siku utakuja kufanya siri wewe. Shemeji yako anaenda mahala, akishapata bia mbili tatu, anabwatuka na anaongea. Amekaa mahala sehemu zaidi ya mara mbili mara tatu, anakusifia na anaongea. Upo naye kwenye mahusiano, upumbavu wote mnaofanya, uchafu wote mnaofanya, anauzungumza na watu wengine wananiheshimu wanaokuwepo maeneo hayo. Najulishwa mimi na nina voice hapo, jinsi ambavyo amemrekodi akiwa anaongea sehemu, anasifia maumbile, anasifia uumbaji wa Mungu juu yako. Unajua yule ni ninachokisema mimi.
Aha. Sielewi unachozungumza.
Nina tempa ya hali ya juu sana. Nimekuuliza kwa utaratibu, nataka uniambie, kwa sababu ninajua nikifika huko nisipopata ABC kutoka kwako Hatutaelewana. Hii ni aibu kubwa sana kwangu.
Unataka upate Haya, sikiliza, nimekusikia.
Ndio maana sijampigia simu bwana mdogo, sijaongea naye.
Nimekusikia, nipe nafasi na mimi niongee, maana ulivyoongea utazani nani sana. Kwa hiyo kinakupa kero hicho tu kwamba mimi
Naenda briefly, nijibu briefly tu, yaani kinachoendelea hapo.
Briefly ni nini? Hakuna cha briefly. Kwa kuwa ulielekeza kwa maelezo mengi, basi na mimi nikuelekeze tu kwamba mi ni mwanamke, sawa? Alafu wewe hizo ruti zako za kutoka hapa ndani unakaa miezi 3 na unajua kabisa nakula na shiba, alafu umeniacha na mtoto wa kiume humu ndani, eti unategemea kwamba itatokea ni hakuna ushemeji kati ya hicho kitu. I say ni kweli nimefanya hivyo.
What?
Yes, ni kweli nimefanya hivyo, na nimefanya si kwamba eti nampenda. Nimefanya hivyo kwa sababu haja zilinikaba basi.
Oh, come on. Unasemaje?
Yes, nimefanya kama vile ambavyo huwa unafanya, sawa? Ukikabwa na haja si huwa unafanya maajabu. Basi na mimi nimefanya kama nimeshamaliza kuongea, nimefanya.
Listen carefully. Nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa makini. Nipo mazingira ambayo sitaji kabisa kutia aibu na fedheha ya heshima yangu. Nisikilize kwa makini. Davis is my blood, ni damu yangu, ni mdogo wangu wa damu, wa tumbo moja, wa baba mmoja.
Of course, he is your blood. Najua.
Sasa kama wewe unaleta ushetani kwenye familia yetu, unaleta laana kwenye familia yetu, umeshindwa. Sitaweza kugombana na damu yangu, na nikirudi hapo
Nisikukute. Ndio unataka kusema hivyo?
Utachagua choice.
Ndio unataka kusema kwamba nikija hapo nisikukute?
Shenzi mmoja.
Utanikuta nimejaa tele na huna cha kufanya. Unakata simu. Najali basi. Hata sijali. Na huna cha kufanya. Ng'ang'ang'ang'ang'a. Imeisha hiyo.